Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha. Nafahamu tupo katika mchaka mchaka wa kuweza kupata viongozi mbalimbali hapa. Yule ambaye anatuongoza hapa kwa hapa msikitini ama na misikiti yote tunamuita kama imamu. Wewe ambaye unanitazama unafahamu kiongozi ambaye anatakiwa kukuongoza anatakiwa awe na sifa gani? Unafahamu sifa za viongozi? Unajua kwamba kiongozi ambaye unamchagua ana dhamana gani mbele ya kulibeba jukumu hilo? Nini wajibu wako wewe katika kuhakikisha unachagua kiongozi aliyokuwa bora? Hayo na mengineo mengi tutapata majibu katika dakika 30 zijazo kuhusiana na suala zima la uongozi. Kwa sasa hivi nikukaribishe na mimi naitwa Ibu Mgema, twende tukaungane na Sheikh Muharram Waita kwa ajili ya kupata darasa kubwa sana. Kumbuka Qur'ani ni mwongozo. Karibu. Naam, ni siku nyingine tena tumekutana tena hapa katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha, kipindi ambacho tunayatazama maisha yetu, lakini sisi Waislamu tuna mwongozo wetu ambao ni Qur'an. Kwa hivyo timu nzima Africa TV2 wakakipa anwani kipindi kizuri kinaitwa Qur'ani na Maisha, na mwenye dhamana hiyo ya kukiongeza kipindi hiki ni mimi Ayubu Mgema, lakini mwenye jukumu la kutuhakikishia tunayaelewa maisha yetu kupitia Qur'ani ni Sheikh Muharram Waita. Nikukaribisha wewe ambaye siku zote umekuwa nasi bega kwa bega kuhakikisha unafuatilia kipindi hiki, dakika 30 nzuri ambazo tunajifunza baadhi ya mambo muhimu ambayo tunayo kila siku katika maisha yetu. Tunafanya haya kwa kuamini kuwa Qur'ani ni mwongozo, na tutakubaliana haya mimi pamoja na wewe kwa kutazama yale ambayo tumeyazungumza katika vipindi vilivyopita. Utakubali kweli Qur'ani ni mwongozo. Leo kama ambavyo nimekujulisha pale awali, tunakwenda kutazama suala zima la kiongozi. Unajua sifa za kiongozi ambaye unataka kumchagua? Tuchague kiongozi mwenye sifa gani? Hayo yote tutakwenda kujibiwa na Sheikh Muharram Mwaita. Sheikh, karibu sana katika viti vyetu hivi tukiwa hapa Masjidi ya Anbiya, sehemu ambayo nzuri tunafanya vipindi vizuri, walilahi alhamdu, tumekaribishwa vizuri na wenyeji wetu hapa, lakini nikupe nafasi uwasalimie vipenzi vyako ambavyo wanakuombea dua kila kukicha ili uweze kutupa mambo mazuri. Tafadhali, karibu Sheikh.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Naam. Niseme salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah wa barakatuh. Sheikh, tulipata kuona vipindi vilivyopita, tumetazama siasa ni nini, ukatueleza, ukamwagika, ukatufungulia. Sasa tunaelekea, tushaelewa sasa. Kuna mtu sasa ameelewa somo kuhusiana na suala zima la siasa, lakini sisi mfumo wetu baadhi ya maeneo mengi hususan dunia nzima kiujumla tunachagua. Sijui maimamu Sheikh nao wanachaguliwa kwa kura, maimamu kwenye baadhi ya misikiti. Sheikh wewe unajua sana masuala ya misikiti, baadhi ya maimamu wanachaguliwa na wao au wanateuliwa na watu wachache.
Kuna mwongozo uliokuja katika nani ndio awe imamu. Maelezo yako wazi sana.
Sawa,
Watakapokuwa wamegongana kwa sifa zote, kwa sababu kuna sifa Mtume kazitaja, watakapogongana katika sifa kwa 100%, hapo ndio itakuja swala sasa la kuchagua nani pengine kulingana na utaratibu ambao mtaufuata. Na
Okay, sawa. Sasa mbona kama hivyo watu wanapigana pigana wakati utaratibu ulishawekwa?
watu kila kitu watu wamefuata mfumo wa demokrasia, mpaka msikitini pia mchagua pia imamu pia watu wanafanya demokrasia.
Demokrasia imeingia hadi msikitini. Hey, na ndio maana mabalaa yapo makubwa. Sheikh, karibu. Hebu kiongozi kwenye Qur'ani Allah anatuambiaje? Sisi tumtambue kiongozi kama nani? Karibu Sheikh, tuanzie hapo.
Mimi nafikiri kiongozi kama kiongozi, tumwangalie tu sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi mkuu wa Uislamu na Waislamu, jinsi alivyozungumziwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwanza utakuta Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wanadamu wote au Waislamu kwa sifa hasa kwamba wamwangalie Mtume, wamuige, kwamba nyinyi Waislamu huyu ndiye anayefaa kuwa kiigizo chema kwenu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Hassan
Soma sema aya Sheikh Ayubu, si
anaogopa nisije nikachapia watu wakakata pap, watu wananongo.
aya hii inatuonyesha namna gani Mtume alivyokuwa mpaka tukapewa sisi maagizo na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kiigizo chema.
Kwa hiyo sitaki kuanza kutaja sifa za viongozi, lakini uongozi unahitajika hivyo kwamba lazima mtu awe anafaa kuigwa. Yaani kiongozi lazima uwe unafaa kuigwa. Kama kiongozi hufai kuigwa, hufai kuwa kiongozi
Manake wewe haufai kuongoza.
kabisa. Lakini ukiangalia sehemu nyingine Allah anamwambia Mtume, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik, kwa sababu ya rehma ya Mola wako, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, umekuwa laini kwao, umekuwa mpole, umekuwa mwenye huruma. Walau kunta faddan, lau ungekuwa mtu mwenye maneno machafu, faddan ghalidha alqalbi, mwenye moyo mgumu, lamfaddu min hawlika, wangekukimbia hawa. Kwa maana tunapata maelekezo mengine kwamba ukitaka kuwa kiongozi lazima uwe mtu mwenye tabia njema, uwe mtu mwenye maneno mazuri, uwe mtu mwenye moyo mzuri, watu wakukimbilie, sio watu wakukimbie.
Watu wakukimbilie.
Na ukiwa nje ya sifa hizi watu watakukimbia. Kwa hiyo kiongozi, yani ukiangalia Qur'ani, kiongozi anapambwa na mambo hayo, na kuna mengine ambayo tutayataja kama misingi inshallah maelezo yajayo.
Sawa sawa, shukran sana Shekhe. Kwa hiyo kiigizo cha kiongozi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sisi waja. Kama namtaka kiongozi basi tutazame sifa ama namna gani Mtume alikuwa anaishi na jamii yake. Shekhe, kwa jamii ambayo tunaishi nayo sasa hivi, hizo sifa ambazo Allah anatutaka tumtazame Mtume, nadhani tutakubaliana hapa sote kwa pamoja bila kupesa macho, hazitazamwi.
Hiyo ni kweli.
Hazitazamwi Shekhe. Viongozi tunaishi nao, tunawaona, wala tusipepese maneno tukazunguka, hazitazamwi. Ni kwa nini tumtazame Mtume? Ni kwa sifa zipi? Pengine Shekhe, kuna zile sifa ambazo mtu akizisikia, unajua dini yetu kila siku watu wapya wanaingia, watu hawamjui Mtume na wanaomjua hawamjui kiundani. Mtume ana sifa gani ambazo Shekhe ukizisikia walau mwanasiasa naye akisikia ajifananishe naye kwamba mimi siwezi kufikia kule, basi walau nifikie fikie, tumjue huyu Mtume Shekhe kwa uchache. Najua Mtume hapa tunaweza tukachukua masiku matatu manne tusimalize, twende kwenye zile sifa zake njema ambazo tuzioanishe na viongozi ili tuweze kuwapa mwongozo na wao hawajui Shekhe hawa watu.
Mimi nafikiri hiyo aya tuliyosoma ya pili inatoa mwongozo kabisa kwamba Mtume, kwa sababu Mtume kasifiwa na tabia, kutokuwa na tabia fulani na kuwa na tabia fulani. Kwanza kasifiwa kwamba ni mtu laini. Mtu laini sio kwa maana tu ni mtu mwepesi unaweza ukafanya unavyotaka, lakini ni mtu mwepesi kwa maana ni mwepesi katika kuishi na watu. Na pia Mtume mwenyewe ameagiza, ameelekeza kwamba Muislamu anatakiwa kuwaje. Muislamu atakuwa kuwa mwepesi kwa watu, mwepesi katika kuishi na watu. Yaani usiwe mtu ni msemaje complicated, yeah?
Mtu wa wewe kila kitu kwako, ucheki na watu.
Yani mtu mgumu, yani mtu kuishi na wewe anaishi kwa dhiki sana, kwa sababu
Unakutana na kiongozi kaeka 11 hapa, cheki
na sio hiyo kucheka tu, hata katika mazungumzo, kila unachokizungumza kwa mtu, sisemi kiongozi, mimi nazungumza kwa Waislamu kwa ujumla, na kiongozi anatakiwa awe na hizo sifa kwamba yani wewe kila jambo kwako yani ni baya.
baya, usikilizi yani.
Yani ukiambiwa hili una tafsiri hivi, ukiambiwa hivyo, kiasi ambacho mtu anakuambia kuishi na yule mtu ngumu sana.
Yule jamaa kuishi naye kazi.
Hicho ndio kitu ambacho hakitakiwi. Muislamu anatakiwa uwe mwepesi. Yani mtu akwambia kuishi na Ayubu bwana, yani kuishi na Ayubu unasikia raha. Lakini sio unasikia raha mpaka kwenye maasi ya wewe mtu unamwachia. Hapana, sio raha hiyo. Lakini mtu mwepesi, unaelewa haraka, mwepesi wa kusamehe, ukizungumza maneno unazungumza maneno mazuri. Mwenzako akikosea unajua kwamba hapa kakosea. Sio mtu amekosea kwa bahati mbaya, wewe tena tayari umeshika bendera.
Yaani wewe unasubiri mtu akosee tu. Kuna wale viongozi wasubiri mtu akosee.
Hiyo sasa, na ndio maana Allah akamwambia Mtume kwamba kwa sababu ya rehema ya Mola wako umekuwa laini kwao, umekuwa mwepesi kwao. Lakini ungekuwa mtu mwenye maneno machafu, hizi tabia za kuziepuka.
Mtu mwenye maneno machafu. Wewe mtu unakuwa na maneno, unaongoza wananchi wako afu unakuwa na maneno magumu. Yaani unawapa maneno wananchi magumu. Pengine wananchi walitarajia wapate maneno laini kutoka kwa kiongozi wao.
Faraja
Pengine wapate faraja, wamepata janga, wamepata jambo gumu kwenye maisha yao. Anakuja kiongozi wao, wanatamani wasikie maneno laini, maneno ya kuwaliwaza, maneno ya kuwapa faraja kama wanavyosema. Lakini wewe ndio unakuja unawashindilia maneno magumu magumu.
unawaongezea.
Hata kama hawa raia wamekosea, hata kama wamekosea, yani katika kitu kilichowafika makosa ni ya kwao wao, lakini tayari hawa watu wameshadhurika. Wewe usije tena ukaongezea tena, unaongeza chumvi kwenye kidonda.
Ukaongezea matatizo.
Wape maneno mazuri, alafu baadaye waelekeze namna ya kuishi baadaye. Wanasema sisi tuna katika dawa kuna sandwich.
Sandwich. Sandwich si chakula hiyo.
Unajua wanasema una katika dawa, hata katika uongozi, yani katika kiongozi kuishi na watu wake, anatakiwa sana atumie system ya sandwich. Sandwich katikati ndio kuna vitu vyenyewe, vitu halisi ambavyo mtu anatakiwa ale, lakini utakuta chini kunawekwa mkate,
Na juu pia.
alafu na juu mkate, katikati ndio kunawekwa vitu halisi. Sasa wewe maneno yako halisi unaotakiwa kumwambia mtu, usimwambie tu direct. Weka mkate chini, weka mkate juu, alafu katikati ndio weka maneno.
Weka maneno yako.
Kwa hiyo ndio maana viongozi wanasema kwamba unapotaka kumfanyia takyimu mtu, yani unamfanyia tathmini, kwanza unaanza kumsifia kwamba mashallah, yani ulivyofanya, umeanza hiki, umefanya hiki, yani vile hasa ndivyo inavyotakiwa.
Kumbe unamtengeneza.
Huo ni mkate unauweka hapa, sawa eh? Vile hasa ndivyo inavyotakiwa. Kama Muislamu unatakiwa lazima uishi katika hali hiyo, sawa bwana. Alafu ndio unakuja sasa kumpa kile chenyewe, lakini pale kidogo ulivyofanya haikuwa sahihi, ulitakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi.
Lakini
Lakini pamoja na yote, mashallah, kwa mustakbal, yani utakuwa wa juu sasa.
make ndio huwa chini huo.
Utakuwa kiongozi mzuri sana kwa jinsi unavyokwenda na nini na nini. Kwa hiyo umeweka mkate chini, ukaweka kitu chenyewe, kama ni nyama, kama ni kuku pale katikati, ndio ule ujumbe wenyewe unaokusudia. Alafu baadaye unafunika tena na mkate, unampa mtu anaenda sandwich.
Alhamdulillah.
Yani hiyo ni system ya sandwich katika nasaha. Kwa hiyo kiongozi anatakiwa uwe namna hiyo. Kweli una ujumbe mgumu unataka kuwapa watu kwa sababu ya makosa yao, kwa sababu ya nini zao, usiwavunje tu moja kwa moja. Hao watu washaumia. Piga kwanza mkate, alafu wape, alafu funika na mkate, watu wanaondoka pale, ujumbe umefika, lakini wamefarijika kwa maneno uliyowaambia.
Shukran sana Sheikh, shukran sana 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 sana. Sandwich hiyo nimeipenda na nitaishi nayo hata mimi kwenye maisha ya kawaida, sio kwenye dawa tu, hata kwenye maisha mazuri na mtoto wako,
Hata nyumbani, hata kwa mama huko, kwa mama watoto, lazima sandwich.
mama watoto huko, mama Shegheli kakukera, mambo yatakuwa mazuri. Sawa Sheikh, kuna misingi nilisikia pale unasema tutakuja kujua huko mbeleni, wakati unaanza kutoa ile aya ukatuambia ukasema na mambo mengine ambayo tutakuja kwenda kule mbeleni. Mimi naomba nikurudishie kijiti, utupitishe katika ile misingi ambayo ulitaka labda utufundishe ili tumjue kwamba kiongozi huyu anafaa tumchague kwa sifa hizi
Naam, naam. Sisi Waislamu kitu cha kwanza tunachokiangalia kwa kiongozi ni itikadi yake.
bila kupepesa maneno.
Bila kupepesa maneno, itikadi yake iko sahihi kiasi gani? Sio itikadi tu kwamba ni Muislamu, lakini yeye Muislamu itikadi yake ikoje? Huyu mtu mnampa mtu uongozi, atakuja kuingiza watu kwenye ushirikina huyo. Yaani mnampa mtu mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kesho anakuja kuambia watu jamani, tuchange hela tupeleke mbuzi kwenye mzimu kwa sababu tunataka mvua, mvua imenini.
Tutoe kafara.
Hiyo lazima tumwangalie mtu itikadi yake ikoje.
Hiyo ni msingi wa kwanza.
Huu ni msingi muhimu sana, Waislamu wasidharau popote pale. Mwangalie ni mtu akida yake ikoje. Useme kama hata mbunge tuangalie, ndio hata mbunge tumwangalie akida yake. Tukaona kuwaburuza watu kwenye ushirikina huko, yeye ashakuwa kiongozi.
Maana hata mjumbe wa nyumba kumi.
Kwa sababu utakataa wewe ambaye unajua huu ni ushirikina, mwingine asiyejua si anaenda. Lakini ukimchagua mtu ambaye akida yake ni sahihi, hata wale ambao wana matatizo kwenye akida, yeye kiongozi atakuwa msaada kwao katika kuwaelekeza sehemu sahihi.
Msingi wa kwanza wa kwetu.
Tusidharau Yaani kusema kwamba sasa mwenyekiti wa kijiji mambo ya dini wala akida,
Sio, tutarudi. Nimependa huo msingi ambao tumeanza nao, akida ni moja kati ya msingi muhimu kweli kweli. Tunakwenda mapumziko, tutarudi. Hapa ndipo ambapo kila mmoja anatakiwa achukue peni na karatasi aandike, tusije tukafanya makosa tukaja kuwa masuul wote hapa. Twende mapumziko alafu tutarejea.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani.
Msingi wa kwanza katika kuhakikisha unamchagua kiongozi ambaye anatakiwa kukuongoza wewe. Na tunaposema kiongozi, hii ni mahala popote, usije ukaona kiongozi tu ukakimbilia kwenye kiongozi wa nchi. Maanake kiongozi, shekhe amesema hata ule mjumbe wa nyumba kumi, mwenyekiti, kiongozi katika kikundi chenu, mna kikundi chenu cha jumuiya ya madrasa, anachaguliwa kwa kupigwa kura. Msingi wa kwanza shekhe ni itikadi yake.
Itikadi, usahihi wa itikadi yake.
Itikadi tofauti na usiangalie kwamba huyu ni dini au tuweke sawa, manake dini pia ipo. Itikadi si inaambatana na dini.
Unajua Sheikh Ayubu, kuna vitu ambavyo huwa kisiasa zetu hizi ukivizungumza watu wanaanza kuleta tafsiri, lakini kuna vitu viko wazi na hivi vitu tusivizungumze sana. Kwa mfano wenzetu, kuna kipindi fulani ulitoka waraka wa upande wa pili, wakasema kwamba wanatakiwa kuchagua kiongozi mcha Mungu. Hivi Muislamu, hapa kuna Muislamu, hapa kuna Mkristo. Mkristo anasema jamani, tuchagueni kiongozi mcha Mungu. Waislamu wanasema tuchagueni kiongozi mcha Mungu. Mkristo atakuwa anakusudia Muislamu?
Kila mtu anachagua kwenye imani yake.
Kwa hiyo mambo mengine tusiyazungumze sana, tuache tu yapite, lakini tunaposema akida, itikadi, mimi Muislamu.
Sawa.
Kwa ninaposema itikadi
Shakuelewa. Watu wa Cuba tushaelewa. Sawa, huo ni msingi muhimu ambao ni msingi wa kwanza.
na huo wala mimi sioni sababu ya kujificha, kwa sababu tuko kwenye nchi yetu, serikali yetu inasema haina dini, lakini watu wake wana dini.
Shekhe, hakuna kupepesa macho. Watu wake wana dini.
Dini yangu mimi inaniambia itikadi.
Na huo ni msingi wa sisi Waislamu, yani ni Uislamu, ni dini yetu, tunazungumzia masuala ya dini.
Naam kabisa. Lakini akitokea amechaguliwa ambaye sio Muislamu, siwezi kumletea vurugu, nitamtii kama kiongozi.
Kama tulivyosoma kule
Kama kule nyuma tulivyo.
kwamba lazima kiongozi afuatwe na watu wamtii.
Naam kabisa.
Sawa, hiyo ni msingi wa kwanza huo muhimu.
Msingi wa pili, kiongozi baada ya kuwa yuko sahihi kwenye itikadi yake, hana ushirikina si nini, anatakiwa awe asiwe ni mwenye hii neno Kiswahili sio inakuwaje, asiwe mustabid fi rai.
Sasa hapo tunajua nini sasa?
Istibdad ni mtu kuwa anajitegemea yeye mwenyewe kwa mawazo, yani yeye anaongozwa na mawazo yake tu,
Unatuacha. Kiongozi ambaye ashauriki, apokei maoni.
hashauriki nini, apokee cha kwake tu.
Apokei maoni. Yeye anachoamini cha kwangu hiki. Kuna mtu unapoongea sura yake ananijia hapa.
Kwa sababu gani? Unajua kiongozi unaongoza watu, hujiongozi wewe.
Naam.
Sasa katika kuongoza watu, kwanza moja katika misingi ya uongozi katika Uislamu, kiongozi anatakiwa kufanya kile ambacho kina maslahi kwa watu, sio anachokipenda yeye au unachokiamini wewe.
Au unachokiamini wewe
Hapana. Ikitokea kiongozi mbele yake kuna mambo mawili, anatakiwa achague moja kati ya hayo mawili kwa ajili ya raia wake. Anatakiwa kuangalia
manufaisha jamii kuliko yeye binafsi.
chenye kunufaisha jamii na sio anachokipenda yeye. Inawezekana kweli ikawa kuna hiki na hiki, lakini yeye moyo wake uko huku, lakini hiki ambacho moyo wako uko huku wewe, hiki kitu kina manufaa na watu. Kama hakina manufaa na watu, hicho hairuhusiwi kukichagua. Sasa kama msingi unasema hivyo, usiwaongoze watu kwa mawazo yako peke yako, lazima urudi kwa watu. Na ndio maana katika Uislamu kuna msingi wa shura. Shura ndio wameiga, kuna bunge, kuna baraza la mawaziri, yote wamechukua huko, kwa sababu hawa wote hawa kazi yao ni kumsaidia na kumshauri rais.
Wamechukua hiyo kamati maalum sijui.
Maana yake rais asiongoze watu kwa akili yake yeye peke yake. Ndio maana ana baraza zima la mawaziri, Afu kuna bunge kule, kila anachotaka kukifanya lazima anakaa na baraza lake, wanakijadili, anachukua mawazo ya watu, ya wenzake wale, wanafikia maamuzi kwamba tumeamua hivi.
Maana wamsaidie huyu kwenye mawazo.
Watu wa amruhum shura bainahum. Waislamu, moja katika sifa walizosifiwa kwamba katika wanapojadili mambo yao, wanapoyaendea mambo yao, wanakaa shura katika kuendea mambo yao.
Na wafanyifanyi tu.
Hawafanyi tu. Kwa hiyo moja katika misingi ya sifa za kiongozi ni yule ni kiongozi asiwe anategemea akili yake na mawazo yake peke yake.
Kiufupi Waswahili nasema asiwe mbinafsi.
Asiwe mbinafsi.
Yani kwa dunia ya sasa tunatumia Kiswahili hiko.
Asiwe mbinafsi.
Asiwe mbinafsi, awe na itikadi nzuri. Ya pili asiwe mbinafsi.
Mbinafsi.
Naam.
Tatu, awe kiigizo,
Maanake awe mfano.
awe mfano. Awe mfano katika kila zuri, asiwe mfano wa mabaya. Kiongozi maana yake kwamba kiongozi anatakiwa kuwa na tabia njema, yaani awe ni nembo ya tabia njema katika kuzungumza. Kiongozi wetu anazungumza vizuri, hatukani watu, akijadiliana na watu anatumia lugha nzuri, akiishi na watu anaishi vizuri. Wewe kiongozi, msaidizi wako anaumwa, hata siku moja uende kwenda kumsalimia. Kiongozi gani? Watu wanaiga nini kwako?
Maana tabia zako ovyo.
Tabia watu. Kiongozi lazima awe na tabia za kuigwa. Hii ni general. Sasa humu ndani mtaingiza nyama nyinyi wenyewe, mtaingiza tabia zote mnazozitaka, lakini tabia za kuigwa nzuri, na tabia nzuri ni zile nzuri, sio zile mbaya zilizoonekana nzuri.
Kuna tabia mbaya afu zinaonekana nzuri. Mfano
Ziko nyingi tu, sitaki kutoa mfano. Kwani ulevi ni tabia nzuri?
mbaya.
Sasa hata kama watu wataupamba.
Kuna mtu anaupamba ulevi. Au ndo ile hii usinywe pombe kali, hii pombe laini. Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri. Huo ni msingi wa tatu muhimu.
Watatu, naam. Msingi wa nne
Naam.
ni kiongozi awe na uwezo wa kuidhibiti nafsi yake,
Ghadhabu,
ghadhabu zake, yani asiwe mtu mwepesi wa yani nafsi yake inachomuamrisha anafanya tu,
ana mihemko.
ana mihemko. Kiongozi yule ambaye hata akiudhiwa ana uwezo wa kuidhibiti nafsi yake, kwa sababu kiongozi kama kiongozi, hasa viongozi hawa wa kisiasa wa sasa hivi wa zama zetu hizi, wana nguvu kubwa sana ya kuweza kufanya mambo. Kwa hiyo akiwa kiongozi hana udhibiti wa nafsi yake, anaweza kuwadhuru watu wengi sana. Nakumbuka mimi kuna kiongozi mmoja, haya maneno mimi yanukuu kwa mtoto wake akihojiwa na chombo kimoja cha habari, kwamba baba yake akiwa kiongozi amekuwa anasemwa, anatukanwa na nini, kiongozi yuko kimya, hachukui hatua yoyote, na anatukanwa matusi makubwa makubwa, mpaka inasemekana mpaka watoto wake wakamwambia baba yao, baba, watu hao wamezidi bwana, fanya kitu.
Ajibu.
Baba akamwambia, hawaacheni hawa, hawajui nguvu ya kiongozi,
Achaneni nao.
chaneni nao. Yule kijana ambaye ni mtoto wa kiongozi, wakati anahojiwa alikuwa kwenye wameshaingia kwenye awamu ya kiongozi mwingine, sio baba yake. Akasema sasa hivi ndo naelewa maneno ya baba.
Anasadiki sasa baada ya kuwa mzee kasha.
Aona yani baada ya kuondoka baba yake, ile nguvu ambayo baba yake alikuwa anamwambia kwamba kiongozi ana nguvu, akaiona kwa kiongozi aliyofuata. Amba sasa ndo namuelewa baba. Sasa kiongozi anatakiwa kuwa namna hiyo, kudhibiti nafsi yake. Sio amesikia Ayubu katukana, wewe anatuma mtu kamtengeneze.
Kamkamateni yule.
Unatengenezwa, huna haja ya kukamatwa Ayubu. Unatengenezwa huko huko uliko na unatengenezeka.
Na ukishasikia kutengenezwa. Sheikh, nikushukuru. Bila shaka hiyo misingi ipo mingi.
Naam.
Na tumeiangalia misingi mitatu kama sio minne hapa. Na muda umemalizika.
Nilikuwa namalizia bana.
Ulikuwa unamalizia? Sasa muda umenivuta shati. Nimeambiwa muda umekwenda Sheikh, nikutake radhi, lakini Naamini kesho nayo ni siku inshallah tutakutana hapa, tutaendelea katika uongozi na tutaifunga hiyo mada kwa kujiachia zaidi.
Haya bana, inshallah. Insha Allah. Insha Allah.
Sijibane bane bwana Sheikh. Shukrani sana mtazamaji, tutakutana tena muda na wakati kama huu. Tunakuletea haya kwa kutambua nini kipo mbele yetu, sifa za viongozi, namna gani tunatakiwa tuchague kiongozi mwenye sifa gani. Hii ndio Qur'ani na maisha. Qur'ani ni mwongozo, hakuna kilichoachwa kwenye Qur'ani. Tutaonana tena, cha msingi kwa sasa hivi endelea kutazama Africa TV2 kwa vipindi bora vinavyofuata. Kwa heri kwa sasa.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao